Soloh Hospitals Limited iko Kaptama, Mount Elgon kaptama Division, kaptama Ward. Iko directly opposite kaptama Police Station and it is a level 3A hospital. Ina provide inpatient, outpatient, maternity, theater, well-equipped pharmacy, all those and other services. Emergency zote tunahandle hapa. Yes, SPK. Although umenivamia tu. Next time unanipanga.
Alright. So mpenzi mtazamaji, huyu ndio kigogo mwenyewe, the director wa Soloh Hospital Limited, na jinsi tu amekwisha kuchorea taswira kule, amekwisha kuambia kwamba pharmacy iko hapa ndani, emergency inatumika. Basi kama utakuwa umeanguka na pikipiki namna hii, umepata ajali, umejeruhiwa namna hii, basi unakimbia tu papa hapa, na hapa imekuwa pa msaada sana, kwa sababu watu wengi, hata nikiingia pale kuna wajamaa wetu kama watatu wanne namna hii walianguka kwa pikipiki siku ya jana na wakakimbishwa hapa, ambapo kwa kweli afya yao kwa sasa wamekwisha dhibitiwa na administrator mwenyewe Silas Kiprop kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. So ukiingia tu kwa Soloh Hospital Limited ujua kwamba matumaini kingi, tumaini kingi kabisa mahali hapa. So kama unataka kuongeza uzazi ama kupanga uzazi namna hii, maternity iko hapa, ambulance iko hapa, mambo na inpatient iko hapa, mambo na outpatient iko hapa, pharmacy, madawa yapo kwa wingi.
Yes, wote.
Lako tu ni kuingia hapa kama unasikia maumivu, alafu kila kitu inakuwa shwari. Cha muhimu zaidi ni ile kitu ambayo inaitwa SHA. Ukiwa na SHA na kama umekata SHA kwa Soloh Hospital Limited, SHA inafanya tena vizuri tena zaidi ya sana.
Ya mwisho.
Ya mwisho tu daktari.
Ya mwisho pia ningehimiza tu hapa wale wote wenye kuwa na insurance pamoja ya Britam ya Trans Nzoia County inaitwa TLC, LCT I mean. Bungoma County pia yao ni UPD, hiyo LCT. Tuko pia insurance cover ya Star Discover ambayo ina cover County Assembly of Bungoma. Tuko pia na insurance cover ya CIC ambayo ina cover NSIS, Intelligence Service of Kenya. Tuko pia na insurance cover ya First Assurance. So if you have any insurance cover utasaidika pia hapa. Na SHA watu wenye kama bora kama uko na SHA hauwezi lipa pesa yote. Hapa ni walk in walk out kama uko na SHA na any other insurance cover. There are no co-charges.
Aha.
So watu ambao wanasema kuna co-charges hapa Soloh Hospitals Limited hakuna. Kama bora kama uko na SHA, it's a walk in and walk out. Bora kama umelipia vizuri.
Alright.
Yes. Pia tuko na mwalimu cover.
Asante sana.
Mwalimu cover ina cover ni SHA ya walimu.
Aha.
So iko na inawasaidia sana.
Okay.
Ya polisi pia by first of March SHA pia polisi itakuwa imekuja.
Okay. So itakuwa it will be a very big company kwa sababu itakuwa ina assemble everyone.
Cover everyone. Yes.
Alright, na tunasema kwamba kwa Soloh Hospital is our choice.
Thank you.
Alright? Asante sana. Kongole sana daktari, na kwa ile kazi ambayo unafanya kwa kweli nimetembea tembea hivi nikaoji watu wanasema kwa Soloh tunapajua.
Bado next utakuja tufanya a very good interview.
Alright.
Sawa.
Asante sana. Kila heri, kongole sana. So mpenzi mtazamaji, thank you very much. So tunasema kwamba nimekwisha fungia hapo kazi yangu ya hivi sasa. Mami, ujambo mama? Habari ya leo? Asante sana. Pole kabisa, naona umeshika kijikaratasi kuhakikisha kwamba kila kitu umepatiana, umeregister kwa SHA. So SHA inafanya vizuri sana.
Inafanya vizuri.
Alright, tunaambia nini wale watu ambaye wako pale nje?
Ukiwa unaumia na uko na SHA, kuja kwa Soloh.
Kuja kwa Soloh. Alright, asante sana. Thank you very much. So asante sana. So wapenzi watazamaji, kila kitu ki shwari kabisa. So jamaa wangu hapa Roy Kiplangat ambaye kwa kweli siku ya jana aliweza kuanguka kwa pikipiki na akaletwa hapa na ndio huyu hapa, lakini hali yake basi imekwisha dhibitiwa papa hapa kwa Soloh Hospital Limited. So Mr. Roy, tunasema pole sana. Mutio Moroni. So umekwisha tibiwa, kila kitu kishwari eh? Alright, pole sana. Anakwenda kwa jina Roy Kiplangat ambaye siku ya jana alipata ajali papa hapa na hali yake imekwisha dhibitiwa kabisa. So brother, vipi?
Salama sana.
Ehe. Ni nini sana unajua kuhusiana na hospitali ya Soloh?
Matibabu iko shwari kabisa. Kila mara tukilemewa na mambo na ajali, Huwa wanatuokoa kwa mapema na matibabu halisi.
They are very quick to respond.
Quick for response.
Right. Asante sana. Thank you. Ndio naona mmeleta jamaa wetu hapa na hali yake imekwisha.
Amethibitiwa vizuri, hali si mbaya.
Okay.
Tunatoka na yeye saa hizi.
Alright. Asante sana Mr. Roy. Pole sana. Kobole vipi? Ujambo, habari ya leo? Asante sana. Mimi naona umekuja angalau brother wenyu aone jinsi hayuko peke yake. So ni nini sana unajivunia katika hospitali hii ya Soloh?
Najivunia hospitali ya Soloh kwa sababu matibabu ya haraka haraka bila kupoteza wakati.
Alright. So unaingia kama umeshughulikiwa, umetibiwa na umetoka.
Hivyo.
So hakuna jamu.
Hakuna jambo.
Alright, asante sana Mr. Kobole, ni jamaa wetu wa pikipiki hapa, anahakikisha kwamba kila kitu ki shwari kabisa. So stay tuned, stay connected to SPK Channel Kenya, mpenzi mtazamaji. Basi nimekwisha fungia hapo kazi yangu ya hivi sasa. Kuna huyu jamaa administrator ndio nilikuwa nakutafuta sana. Anakwenda kwa jina administrator Silas Kiprop mwenyewe. Karibu sana daktari. Hebu tueleze basi, ingawaje nilikuwa nimeongea na mkubwa wako na itakuwa ni vizuri tena nikuje niongee na mdogo, lakini we ni administrator, unajua changamoto iko hapa, unajua ni nini iko hapa, alafu kila kitu itakuwa shwari. Hebu tupigilie msumari pale kwa Soloh Hospital Limited, kwanza iko wapi?
Soloh Hospital Okay, by name naitwa Silas Kiprop.
Jitambulishe kwa jina, daktari.
Mimi ndio administrator wa Soloh Hospitals Limited enye iko Kaptama, just opposite to police station. Na we generally tuna offer two services yote ranging from theater, minor theater, ranging from outpatient, family planning services, alafu inpatient services, be it all medical cases, surgical cases, and maternity services. Currently tuko na several insurances from the government one with SHA to Britam Insurance, Kenya Alliance, tuko na First Insurance, tuko na CIC na tuko pia na insurance inaitwa MTIPA. So we deal with all those insurances. Also we deal with the cash. Yes.
Okay. Sawa sawa. Asante sana. Basi huyu ni administrator Silas Kiprop. Basi unaweza pia kutuambia huduma ambayo mna offer katika hospitali hii?
So yenye tunafoma, as I said, kuna inpatient medical cases, surgical cases, family planning iko. And I think it's just that. Pharmacy iko fully stocked na dawa vizuri. Yeah.
So watu watembee na kila kitu itakuwa shwari.
Watu watembee,
Hebu guzia kuhusiana na naona umekwisha andika we are now accredited SHA, Social Health Authority.
We are now accredited like now one year plus. Na tunaambia tu watu wetu wakuja waregister SHA. Uenda cyber yenye iko karibu, uregister SHA yako. Alafu ulipia tu SHA yako iko active na upate matibabu bure.
Okay. Daktari, kuna wengi sana hawajarejista SHA na niliweza kutembea na wakasema kwamba wanaogopa kwa sababu hawajui kwanza process, wana process namna gani. Ehe, number two, wakauliza wanafungua ama wanajiandikisha na shilingi ngapi? Hebu tuelimishe hapo.
Okay, registration ya SHA is free. Hiyo unakuja tu na kitambulisho yako, tembee na birth certificates ya watoto ndio ukuwe eligible ya kuregister SHA. Then now utaregister SHA, utapata ile premium yako yenye itakwambia utakuwa unalipa hii pesa, then that is all. Utakuwa unalipia hiyo pesa yako. So, but registration of SHA, ukikuja tu kwa Soloh Hospital Limited, registration of SHA is free of charge. Hakuna mtu atakusumbua ati leta 500 ya kuregister SHA, hapana.
Right. Asante sana daktari. Jambo la mwisho wakati nakunjana nafunganya vyangu.
We just welcome you all to Soloh Hospital Limited. Upate matibabu vizuri.
Okay. Ukiona maumivu namna hii, emergency namna hii, kila kitu ni hapa. Na tunasema kongole sana kwa sababu jamaa huyu ambaye ameketi pale alipata ajali siku ya jana, ilikuwa mida ya saa 2 eh? Na akakimbishwa hapa.
Alipata ajali 2:00, akakimbizwa hapa. Na saa hii tunashukuru Mungu juu is Well.
Alright. Tunashukuru sana especially kwa mambo na emergency huwa mna respond very fast. Thank you sana na